KTV TZ Online kama kawaida na kuletea zile ambazo zimeanikiza. Hili ni moja kati ya tukio la kusikitisha sana. Mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 4 anasadikiwa kulawitiwa na mwalimu wake wa madrasa huko maeneo ya Kiungoni Wete, kaskazini Pemba hapa Zanzibar. Mwalimu huyo aliyefahamika kwa jina la SEIF RASHID maarufu kama DANGER anasadikiwa kufanya unyama huo katika moja kati ya vichaka katika kijiji cha Kiungoni. Baba mzazi wa mtoto ambaye hakutaka jina lake litajwe amethibitisha mtoto wake kufanyiwa kitendo hicho, huku akivitaka vyombo vya sheria kuchukua hatua kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwa wengine.
Kaangalia nikafoka sana sana tu, nikajifikiria mfanye nini mie tukijaliwa Mungu. Siku sikulala kwa siku ile, nilikuwa nawaza tu mfanye nini. Kulipokucha ngaendelea shughuli zangu, asubuhi nikaenda polisi, nikampanda gari hapa mpaka Wete. Fika Wete nikaingia kituoni pale. Nilipoingia kituoni pale kusimama, askari wakaniuliza, nikawaeleza pale, wakaniambia sasa wakatasi nenda hospitali. Nikaenda hospitali na mwanangu pale. Kufika hospitali wale nikauliza pale, wakanieleza, wakaniambia daktari mmoja njoo huku. Nikaenda wakamfanyia vipimo vyote, wakasema hii ni kesi kubwa sana, kubwa tu. Sasa wewe nenda zako, usirudi tena kituoni. Ananiambia usirudi, nenda zako.
Naye sheha wa shehia hiyo Omar Khamis Othman amewataka wazazi walezi kurudisha malezi ya zamani ili kuondosha vitendo hivi ambavyo vimeonekana kukithiri kama si kufurutu ada katika visiwa vya Zanzibar.
Iliripotiwa kutoka kwa mama mzazi wa mtoto. Kafika kwangu mapema asubuhi kwa sheha wake, akaliripoti kuwa mtoto wake amefanyiwa kitendo hicho. Baada ya hapo alinitaka barua ili aelekee polisi. Nikamwambia kabla ya polisi tuna wajibu mimi na mratibu wa shahia kulifuatilia, tukapata hizi habari za mwanzo ili kuweka ushahidi. Kwa bahati tulipolifuatilia tu, mimi sheha pamoja na mratibu wangu tulikuta swali hili baba yake mtoto kashamchukua kumpeleka polisi na kumpeleka hospitali. Baada ya hapo tukaulizia, tukapewa jibu kuwa kashafika kituo cha polisi kwenda kutafuta ushahidi. Tukaendelea kuwa naye karibu kusikiliza kinachoendelea mpaka wakafika jamaa wanahabari wakaja kuyasikiliza masuala haya na wakayachukua kwa kuyafanyia kazi. Maoni yangu kwa wanajamii, kwanza tusiwe na rushwa muhali katika masuala haya. Tushirikiane malezi ya pamoja, turithi wazee wetu. Wazee wetu walikuwa na tabia, mtoto hakuwa wa mtu mmoja katika malezi. Walikuwa wakishirikiana na si watoto wakatujengea nidhamu na heshima kutokana na jinsi walivyoshikamana, walivyoshirikiana, walivyokuwa na uchungu na watoto wao, na wakatuendeleza tukawa watoto wazuri na wenye tabia nzuri. Sasa wito wangu kwa sasa, tufuate nyayo za wazee.
Kwa upande wa mama mzazi wa mtoto huyu ambaye naye hakutaka jina lake litajwe, amesema taarifa hiyo alipata kutoka kwa jirani yake kwamba mtoto wake ameonekana katika moja kati ya vichaka kama si msitu ama kijimsitu akifanyiwa kitendo cha udhalilishaji, kitendo cha kinyama.
Naona nione kwani mtoto mwiziwe alikuwa kamjificha, maana katika kufukuzwa na mziwe, sasa akajificha. Sasa mtoto mwiziwe ndiye aliyemuona. Akaja akaambia watu taarifa, sasa ndio akawahi hajaweza niambia tena, akasikia yule mama mmoja pale wa jirani yangu ndiye aliyekuja akaniambia, mwambia mpaka nimuulize mwenyewe mpate ushahidi. Na alipokuja muuliza akiniambia kweli.
Hili ni tukio la pili kutokea ndani ya wiki hii katika eneo hilo, ambapo la kwanza lilikuwa baba wa kambo aliwabaka watoto watatu wa kike, mmoja akiwa na miaka 16 ambaye pia inasadikiwa amempachika ujauzito. Hayo yote yamekuwa yakijitokeza katika baadhi ya maeneo, na tunavyozungumza udhalilishaji pia ukionekana pia kushamiri katika maeneo mbalimbali ndani ya visiwa vya Zanzibar na wakati mwingine pia katika nchi yetu ya Tanzania. Hizi ni zile ambazo zimeanikiza kupitia KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka hii ni fahari yako popote pale ambapo unaangalia.